Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nilivyoponzwa na Sauti Yangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi FelixMweda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 3 tuliisha pale ambapo
Nilikuwa nimestaajabu sana na tumbo likaanza kuniunguruma mara baada ya taarifa ya mjomba kwamba mama alikuwa anaumwa. Kilichoendelea, karibu sana. Na hapo ndipo sauti za yule dada wa kwenye ndoto zikaanza kunirudia katika kichwa changu. Nilikuwa naanza kukumbuka sauti za yule dada. Felix, lazima unioe. Siwezi kabisa kuishi bila wewe. Na kesho nenda kamwangalie mama yako. Anakuhitaji. Anaumwa. Sauti hiyo ikanirudia masikioni mwangu zaidi ya mara tatu. Na hata mjomba alivyokuwa akiendelea kuzungumza pia nilikuwa hata simuelewi tena, kwa sababu hata mawazo hayakuwa pale. Mawazo hayakuwa pale. Baadaye simu ilikatwa, nikajistukia nikidondosha simu hiyo kitandani. Vipi baba? Anita kauliza kwa hofu. Nikabaki tu nimeduaa na huku sauti ile ya ndotoni bado ilikuwa inajirudia rudia katika akili yangu. Nilikuwa nafikiria tu, una nini lakini wewe? Umepewa taarifa zipi? Mama. Nilizungumza kwa ufupi tu nikiwa bado nimeduaa. Nilikuwa na tafakari ile ndoto bado. Mama akafanyaje? Kabla sijajibu swali hilo, simu yangu ikaanza kuita na nilipoiokota kutokea kitandani nikagundua kwamba mjomba ndiye alikuwa anapiga tena. Na nikajua kwamba itakuwa ni hivyo kutokana na maongezi yetu kutoisha awali. Nikapokea simu ile. Niliweza kupokea simu ile ya mjomba. Halo mjomba, nilizungumza vile. Sasa mjomba, nadhani mtandao ulikuwa unasumbua kidogo. Sasa ndio hivyo. Mama yako ameanguka chooni ghafla tu jana usiku, lakini mpaka sasa hivi hajapata matibabu yoyote zaidi ya huduma ya kwanza tu. Ndo nikaamua nikupigie simu ile kama kuna la kufanya basi ufanye, mama yako aende kupata matibabu. Mjomba alizungumza vile. Alizungumza vile mjomba. Kwani hali yake ikoje kwa sasa hivi mjomba? Yaani sio nzuri kabisa, hata kuzungumza tu hawezi. Mwili umepoza tu. Basi ngoja nikakutumia pesa kidogo ya matibabu, alafu nifuatilie ruhusa, ikiwezekana nije leo leo hii. Nilizungumza vile kwa msitizo. Itakuwa vizuri sana mjomba. Sawa mjomba. Basi ngoja mimi nifanye maarifa hapa. Simu ile ikakatwa mara baada ya taarifa hizo. Amesema tatizo nini? Anita kaniuliza swali mara baada ya kukata simu ile. Ikabidi nianze kumweleza kila kitu mpenzi wangu yule ambaye naye alikuwa ameonyesha kuumia sana na taarifa hizo za mama. Niliweza kumwambia kila kitu pia Anita. Siri ya ndoto niliyokuwa nimeiota usiku ule ilibaki tu katika kifua changu, kwa sababu nilikuwa sitaki kabisa kumweleza Anita, maana nawajua vizuri wanawake. Angenitisha tu na kuzidi kuniongezea mzigo wa mawazo. Kwa hivyo nikabaki na siri hiyo ya ndoto katika akili yangu. Nilikuwa sijamsimulia Anita kuhusu ndoto. Tulijiandaa mimi na Anita kwa ajili ya kwenda kazini, huku nikiwa na lengo la kwenda na taarifa ile ya ugonjwa wa mama, ikiwezekana nipewe idhini ya kwenda kijijini huko. Tulitoka mle ndani mara baada ya kuhakikisha kwamba tumeshamaliza kujiandaa. Tuliamua kutumia gari moja ambayo ni ya kwangu, na huko njiani Anita wangu akinifariji kwa kunipigisha stories hapa na pale. Mara baada ya muda mfupi tukawa tumeshawasili katika ofisi za Simulizi Mix FM. Kabla ya kuripoti ofisini, niliamua kwenda kwenye kibanda cha wakala aliyekuwa karibu na ofisi zetu kwa ajili ya kutuma pesa. Nilifanikiwa kutuma pesa za matibabu nyumbani, na mara baada ya hapo nilikutana na mkurugenzi wa Simulizi Mix FM na kisha nikamweleza taarifa za mama yangu kuumwa. Aliweza kunielewa na akaamua kunipa likizo fupi ya kwenda kumuona mama huyo. Ilikuwa ni likizo ya siku 5, na alipendekeza kwamba nimchague mfanyakazi mwenzangu mmoja wa kusafiri naye. Sikupindisha maneno hayo, nikaamua nimchague mpenzi wangu Anita kwa ajili ya safari hiyo ya kwenda Tengeru. Basi mkurugenzi hakuwa na pingamizi na kuonyesha aliguswa sana na swala hilo. Akanipatia kiasi cha pesa kama pesa ya kumuuguza mama. Nilishukuru sana, na mkurugenzi huyo akaamua Anita aweze kuitwa ofisini kwake, na alipofika alimweleza juu ya safari hiyo ambayo ilikuwa imeshaidhinishwa tayari na ofisi. Tulikubaliana na tukamwahidi mkurugenzi huyo kwamba tutamjulisha kwa lolote ambalo litakalokuwa linaendelea kule kijijini tutakapofika.
Tuliagana na kisha kuanza safari ya kurejea nyumbani kabla ya maandalizi ya safari hiyo ndefu. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, kwa hivyo tuliamua mimi na mpenzi wangu Anita tuende kesho. Tulikubaliana hilo. Niliamua kufanya mawasiliano na mjomba wangu nyumbani Tengeru kujua hali ya mama. Mjomba akanitoa wasiwasi kwamba mama anaendelea vizuri. Basi nikamwahidi kwamba kesho asubuhi nitaianza safari ya kuelekea huko kijijini. Tuliendelea na shughuli zetu na mpenzi wangu kama kawa hadi pale usiku ulipoingia. Mara baada ya shughuli zote za siku hiyo kukamilika, basi tulikijongea kitanda na kuanza kutafuta usingizi. Ndani ya usingizi ule nilikutana na ndoto nyingi sana za ajabu ajabu ambazo hazikuwa na mwisho wala mpangilio. Nyingi zilikuwa zinamhusianisha yule dada mwenye asili ya Kihindi na hata mama pia, lakini sikuweza kabisa kukumbuka zilikuwa zikihusu kitu gani. Nilikuwa naota tu. Kama ilivyo, hata usiku uwe mrefu kiasi gani, lakini ni lazima tu kutapambazuka. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wetu vile vile. Hakika asubuhi iliweza kufika, na nilipoamka asubuhi kutoka kitandani sikuweza kumuona Anita, lakini nikiwa bado sijaamua chochote kutokana na kutokuwepo mrembo wangu yule. Mara akatokea akiwa amejifunga taulo jeupe kutokea kiunoni na kupanda juu kuficha matiti yake. Nilimuona Anita. Akanisogelea. Amka mpenzi, ukaoge na kisha unywe chai, alizungumza kwa upole akiwa ananipapasa kifuani mwangu. Sawa darling. Nikajinyanyua pale kitandani na kuelekea bafuni ambako baadaye nikarejea nikiwa tayari nimeshajisafisha. Chumbani mle nilikuta tayari nguo zangu safi zimeshanyoshwa na kuwekwa kitandani tayari kwa kuvaliwa. Nikavaa nguo zile ambapo naye Anita pia alikuwa tayari ameshavaa nguo zake. Niliweza kuvaa. Tukajiongea sebuleni na kisha kupata kifungua kinywa. Ilikuwa ni chai nzito iliyoandaliwa kiufundi haswa, kwa sababu ilijaa viungo vyote na kufanya ilete ladha ambayo mnywaji yoyote asingetamani kabisa aiache chai ile. Tulisindikiza chai ile kwa kilimati ambazo nazo pia zilikuwa zimeandaliwa kiufundi sana. Aise, mke wangu wewe ni kiboko yani. Dakika kila siku unazidisha kunipa sababu ya kuendelea kukupenda tu. Nikajistukia nikiwa natamka maneno hayo mara baada ya utamu wa kifungua kinywa kile. Na kwa nini mume wangu? Anita akaniuliza huku akiwa na tabasamu. Unajua bwana, mke wangu anatakiwa awe na sifa tatu muhimu. Kwanza awe ni mjuzi kitandani. Lakini pili awe fundi wa maneno, yani awe anazungumza maneno ya busara, lakini pia awe fundi jikoni. Hakika wewe sijakupatia mpinzani. Hakika wewe sijakupatia mpinzani. Yani sifa zote tatu unazo. Nilizungumza maneno hayo yaliyofanya Anita afurahie, na ni wazi nikamuona akiwa na amani katika moyo wake kupitia maneno hayo mazuri ambayo nilikuwa nimempatia. Mpenzi msikilizaji, sio siri kabisa, hakuna kitu kinachozidisha upendo kwa wawili wanaopendana kama ile ya kumsifia mpenzi wako, hasa anavyofanya jambo zuri. Hakuna. Na Waswahili walishawahi kusema kwamba maneno matatu huwa yanaleta amani na furaha hata kwa mtu aliyekasirika kwa kiasi gani. La kwanza ni pole, la pili samahani, la tatu asante. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tupende sana kutumia maneno hayo ili tu kulinda mahusiano na ndoa zetu. Tulimaliza chai na kisha kuanza safari kuelekea huko Tengeru. Tulitumia usafiri binafsi ambapo ilikuwa ni gari nililokuwa nimepewa na kampuni. Kilichobaki ilikuwa ni kujaza mafuta ambayo tuliamini yangetufikisha kulingana na kilomita za huko, na safari hiyo ndefu iliyoambatana na mazungumzo ya hapa na pale ikazidi kusonga. Tulikuwa tunazidi kwenda tu. Baby. Mara baada ya ukimya mfupi ya mazungumzo, Anita aliyekuwa upande wangu wa kushoto akaita. Naam baby. Nikaitika. Unajua mpaka leo tunaishi tu hivi, lakini haujawahi kabisa kunipa historia yako kamili ya maisha, japo naitamani sana kuifahamu. Alizungumza vile huku akiwa ananisogelea na kujikumbatisha kwenye bega langu la kushoto. Ya, ni kweli kabisa, hata mimi nadhani hukunipatia historia yako. Nilikuwa nataka iwe surprise, siku ambayo nakutambulisha nyumbani ndio uweze kuifahamu vizuri. Bibi, mimi natamani hata kuijua leo. Anita alizungumza vile kiupole. Basi kupitia ombi lake hilo la mpenzi wangu, Ndipo nikaanza kumpa historia yangu nzima ya maisha yangu, safari ikiwa inaendelea kwenda Tengeru. Nilianza kumsimulia Anita historia ya maisha yangu. Mbelelani ndio wilaya ambayo mama yangu mzazi alipozaliwa. Alikuwa ni binti aliyeishi katika maisha ya tabu sana, na hayo yote ilikuwa ni kwa sababu alilelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama peke yake. Baba yake alifariki kipindi mama yake akiwa na mimba yake, na kwa maisha ya tabu sana hayo, mama yangu alifanikiwa kuzaliwa na alilelewa kwa shida sana. Kuna muda ilikuwa inapita hata siku nzima, hata zaidi ya siku bila kuingiza chakula chochote zaidi ya maji tu ya kisimani. Bibi alikuwa anashiriki kuwavunia watu mazao, na sasa mpunga ambao kwa namna moja ama nyingine ndio alikuwa anaweza kupata pesa ya kumudu maisha yake na hata maisha ya binti yake ambaye ndiye mama yangu mzazi. Maisha yalikuwa yanaendelea hivyo hadi mama alipofika umri wa utu uzima, yani umri wa kutambua lipi baya na lipi jema. Na hapo ndipo mama alianza kushirikiana na mama yake kuweza kutafuta mahitaji yao muhimu. Na kuna kipindi mama alikuwa akifanya kazi mgodini ya kuchekecha mawe, na wakati mwingine alikuwa anaungana na mama yake kufanya kazi za watu mashambani, yani kuvuna mpunga. Yote ilikuwa ni kuweza kupata pesa kuweza kusaidia familia. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwa mama, na kama ilivyo hata maisha yawe magumu vipi, lakini kuna baadhi ya mahitaji ya mwili lazima yatimizwe. Na ndipo mama yangu alifanikiwa kumpata mwanaume mmoja ndani ya ule mgodi, akampa ahadi nyingi sana za kumwoa. Na kutokana na ugumu wa maisha ya mama alikubali, akaanza mahusiano mapya ya kimapenzi na huyo baba. Maisha yaliweza kuendelea. Yule baba akajitambulisha nyumbani kwa mama na kuwa mhudumiaji wa familia. Maisha yalianza kuwa mazuri mara baada ya hapo katika familia ile, kwa sababu mahitaji yote muhimu yaliweza kuhudumiwa na yule baba. Mapenzi yao yalikuwa yamekolea sana. Ndipo mama akaanza kupata mabadiliko ya mwili ambayo hatimaye alijigundua kwamba alikuwa ni mjamzito. Hakuwa na budi kukubaliana na hilo, kwa sababu mwanaume mwenye ujauzito huyo alikuwa anamfahamu kwamba ndiye mpenzi wake. Akazifikisha hizo taarifa kwa huyo mwenzie, na kutokana na maelezo ya mama yangu kipindi ananihadithia hadithi hiyo, ni kwamba ilikuwa ni siku ya Alhamisi, na kwa mujibu wa mama alikuwa anaiita Alhamisi ya majonzi kila ifikapo Alhamisi. Alimsubiria huyo baba alipotoka kazini na kaamua kumfuata kumweleza ile swala la yeye kwamba ni mjamzito. Akawasili nyumbani na kuanza kugonga mlango wa chumba cha baba huyo. Alishtuka sana mara baada ya kusikia mazungumzo ya watu wengi ndani ya chumba. Haikuwa kawaida ya mama kwenda huko alafu akakutana na watu wengi, hivyo ilikuwa imemshtua sana. Aliendelea kubisha mlango ambapo alitoka mvulana mmoja ambaye walikuwa wakifahamiana sana na mama. Walikuwa wanaitana shemeji. Kwa hakika alikuwa ni rafiki wa mpenzi wake mama. Vipi shem? Akasalimia mvulana yule. Safi. Huyu yupo? Shemeji huyu bwana yuko. Rafiki huyu alijibu bila kumwangalia mama usoni, kana kwamba kulikuwa na kitu alikuwa anaficha katika uso wake. Ina maana kwamba mpaka saizi yuko kazini tu? Mama aliuliza kwa mshangao. Hajarudi bwana shemeji. Leo kapata dili la usiku huko huko. Njoo asubuhi. Mama hakuridhika kabisa na jibu hilo. Alijua kabisa kwamba kuna kitu kilikuwa kinafichwa, na hisia zake za moja kwa moja zikampeleka kwamba yumo ndani na mpenzi wake, yupo na mwanamke mwingine. Bali alikuwa anahisi vile. Alianza kuhisi vile mama. Hapana shemeji, mume wangu nahisi kabisa yuko humo ndani bwana. Mama alizungumza vile. Hapana. Hapana shemeji, kweli hayupo. Kipindi mama akiwa analazimisha kuingia mle ndani, mara akamwona dada wa mpenzi wake ambaye walikuwa wakijuana akifika mahali pale akiwa analia kwa kuingiza maneno ya uchungu. Alikuwa amemuona. Jamani, tumekukosea nini Mungu wewe? Leo hii ana umemchukua kaka yangu ambaye ndiye alikuwa tegemezi langu. Ulimchukua baba yangu, ukamwacha mama. Baadaye ukamchukua mama yangu, ukaniachia kaka yangu. Na sasa leo hii kaka mwenyewe umenichukulia. Nitabaki na nani mie? Yule dada alikuwa anazungumza kwa akiwa analia. Na hapo ndipo mama akaanza kuelewa ukweli wa kile rafiki yake alichokuwa anamzuia asiingie mle ndani. Yaani kulikuwa na maiti ya mpenzi wake. Mama akajikuta akiwa amedua na kupoteza fahamu pale pale. Alipokuja kuzinduka, Alijikuta amezungukwa na watu huku kukiwa tayari kumeshakucha. Mama ndipo akaanza kuachia kilio kuungana na waombolezaji wengine walioko pale msibani. Taarifa alizokuwa amezipata mama baadaye ni kwamba mpenzi wake alikuwa ni mmoja kati ya watu waliofunikwa na kifusi mgodini kipindi wakiendeleza shughuli zao za kuchimba madini. Bali kumepata taarifa hizo. Baba huyo alizikwa kama wanavyozikwa binadamu wengine wanapomaliza safari zao hapa duniani. Maisha yale ya awali sasa ya mama yakaanza kurejea. Yalikuwa ni maisha yale ya taabu, maisha ya shida. Alikuwa anasaidiana tu na mama yake, yani ambaye ni bibi yangu mimi. Mimba ilizidi kusogea na hatimaye miezi tisa ikawadia, na ndipo mama akajifungua mtoto wa kiume ambaye leo ndo mimi nayekupatia hii story. Mama yangu hakujifungulia hospitalini, alijifungulia tu nyumbani kwa kusaidiwa na bibi. Mjomba wangu ambaye ni kaka binamu wa mama alijiunga na familia hiyo kwa ajili ya kutoa msaada, ambapo alihamia Tengeru kwa mjomba huyo. Basi maisha ya kawaida sana aliendelea huku mimi nikiwa nazidi kukua. Hatimaye nilifanikiwa kukua na sikumbuki bibi aliugua ugonjwa gani, lakini naye baadaye alifariki dunia. Alituacha bibi pia. Sikupata kabisa uchungu wa kifo hicho kwa sababu bibi huyo alikuwa amezeeka sana, na hata akili yangu ya utoto ilichangia kwa kiasi fulani kutojua uchungu wa kifo. Maisha yalizidi kusonga. Baadaye nikafikia umri wa kuanza shule. Kwa hivyo nikaanza elimu ya awali kupitia msaada wa marafiki mbalimbali wa hayati baba yangu. Nilifanikiwa kusoma, na hapo ndipo mwalimu wangu wa Kiswahili alipogundua kwamba nina uwezo wa aina yake wa kutangaza. Nilikuwa mdogo sana, mwalimu wangu alianza kujua vile. Kwa hivyo mwalimu huyo akawa ananisisitiza sana nifanye jitihada zangu kufanikisha hilo. Nilifanikiwa kufaulu darasa la 7 na kwenda kujiunga na kidato cha kwanza, lakini sikuweza kuendelea tena. Sikuweza kuendelea na shule kutokana na ugumu wa maisha kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Nikatoroka huko Tengeru na kuamua kukimbilia Dar es Salaam, ambapo nilianza maisha yangu ya taabu kujitegemea. Na nikawa najiapiza kufanya kazi kwa juhudi, lengo nikiweza kuisaidia familia yangu. Na hapo ndipo nikaamua kufanya kazi usiku na mchana hadi pale nilipopata nafasi ya kujiunga na kituo cha utangazaji cha Simulizi Mix FM. Kiukweli mimi sina elimu ya utangazaji, lakini ni kipaji tu ambacho Mungu alikuwa amenijalia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nikamaliza kutoa hiyo hadithi, na nilipokuwa nimemwangalia mpenzi wangu Anita, alikuwa tayari machozi kama yote akiupamba uso wake. Alikuwa analia Anita. Alikuwa analia sana Anita mara baada ya kunisikiliza nikisimulia hadithi ile. Pole sana mpenzi wangu, hakika umepitia mambo magumu sana. Akanipa pole huku akiwa anayafuta machozi hayo. Asante. Hiyo yote ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu aliye hai. Sasa ni nani aliyekupatia jina la Felix? Ile jina mimi nilipewa tu na mama yangu mzazi kama ukumbusho wa hayati baba yangu, kwa sababu ndiye aliyekuwa mwenye jina hili. Baba yangu pia anaitwa Felix vile vile. Pole sana mpenzi. Mimi kwa upande wangu maisha hayajawahi kabisa kuwa magumu, kwa sababu wazazi wangu wote wapo na Mwenyezi Mungu kawajalia sana uwezo. Kwa hivyo nimelelewa maisha hayo. Nilisomeshwa hadi chuo kikuu na kusomea fani ambayo niko nayo sasa hivi. Namshukuru sana Mungu kunikutanisha na wewe, kwa sababu kanifungua akili kwamba kuna watu wanapitia maisha gani. Mwanzo nilikuwa sijui. Nilikuwa najua labda kila mtu duniani ana maisha mazuri kama ambayo mimi nimepitia, lakini kumbe umeanza kunifungua akili na kujua kwamba kuna watu wanapitia maisha magumu sana. Anita alizungumza vile huku akiwa anazivuta kamasi za kilio. Alikuwa analia Anita. Basi safari yetu iliendelea hadi pale tulipowasili Tengeru. Hakika ni kweli tulimkuta mama akiwa anaumwa sana. Japokuwa mama yangu alikuwa akiumwa, lakini alikuwa amefurahia sana katika ujio wangu mahali pale. Mjomba kanipa maelezo kuhusu ugonjwa wa mama kwamba ni saratani ya damu, ama kwa kitaalamu inajulikana kama leukemia. Aliweza kunihabarisha vile mjomba. Maelezo yale ya mjomba hayakunitosheleza kabisa, kwa sababu sikujua kabisa na kwa nini mama alikuwa akiumwa ugonjwa ule, kwa sababu mama alikuwa ameshaanza matibabu. Kwa hivyo siku iliyofuata nikaambatana na Anita tulimpeleka mama hospitalini kwa ajili ya kupata dozi yake ya sindano alizokuwa ameandikiwa. Na kupitia hilo niliweza kumwona daktari ili aweze kunifahamisha vizuri kuhusu ugonjwa huo.
Nilikuwa nimeshawahi kusikia kwamba ni moja kati ya magonjwa hatari sana. Niliweza kuhitaji maelezo ya daktari. Karibu sana kijana, daktari alizungumza nikiwa ofisini kwake mara baada ya kumwacha mama akiwa anasaidiwa na Anita kupelekwa kwenye chumba cha sindano. Asante sana dokta. Mimi nimekuja kwako kufahamu swala moja tu, wala si matibabu dokta. Sawa, nakukaribisha. Hivi huu ugonjwa wa leukemia ni upi? Dalili zake pia ni zipi? Na chanzo pia ama sababu zake ni zipi? Maana mama yangu anaumwa sana ugonjwa huu. Nilizungumza kwa utulivu kumwelekea daktari huyo. Daktari akajiweka vizuri na kuanza kuzungumza. Kwanza nikupongeze sana kwa udadisi wako. Vijana wengi hawana kabisa uthubutu wa kuuliza magonjwa haya ambayo ni agharibu sana kupatikana, lakini yana athari kubwa sana. Nikupongeze sana kwa hilo. Daktari alizungumza kwa kiwa anamaanisha alilokuwa anazungumza. Nashukuru sana daktari. Nashukuru. Nikaipokea hongera ile na kubaki kimya nikiwa namsikiliza. Leukemia, huu ni ugonjwa ambao ni moja kati ya saratani mbaya sana zinazomkumba binadamu maishani. Hii ni saratani ya damu ambayo kwa kitaalamu inaitwa blood cancer, ambayo huwa inavamia kiwanda cha utengenezaji wa chembe hai nyeupe za damu, yani white blood cells. Saratani huwa inaharibu utengenezaji wa chembe hai nyeupe za damu, na kwa hali hii damu ya mtu hujawa na chembe hai nyeupe zisizokuwa zimekomaa. Chembe hai nyeupe ni muhimu sana kwa ulinzi wa mwili, na pasipo hizi mwili huwa unaharibika kwa haraka sana. Mwili unajawa na chembe hai nyeupe zenye hitilafu, kwa hivyo haziwezi kumudu kazi. Daktari aliweza kunielekeza vile. Sawa. Kwa hivyo inasababishwa na kitu gani hasa? Ulaji wa vyakula vya nyama uliokithiri au usio wa kawaida, mkusanyiko wa sumu mwilini wa muda mrefu, maambukizi ya kirusi, lakini pia urithishwaji, yani genetics, mionzi ya x-ray, simu na vitu vingine vingi tu. Kuna madawa ya kisasa ya nywele, kuna vidonge vya kemikali, ukosefu wa lishe bora na uvutaji sigara. Daktari alieleza sababu za ugonjwa ule. Nilibaki kimya nikiwa natafakari kama kuna chochote kati ya visababishi vile ambavyo mama yangu alikuwa akitumia, ambapo niligundua kwamba ilikuwa ni nyama. Mama yangu alikuwa haipiti siku bila kula nyama. Alikuwa anapenda sana nyama. Mama yangu alikuwa anapenda sana nyama. Daktari akaendelea. Sasa ugonjwa huu una dalili zake nyingi tu, lakini dalili kuu ni hizi. Moja ni udhaifu, majeraha yasiyopona haraka, fizi, lakini pia kuwa na madonda au michubuko, moyo kudunda haraka haraka, kuvimba nodi za limfa, kupungua uzito, kuna kuchoka haraka, weupe wa ngozi, pia kupumua kwa shida, homa na maumivu katika maunganio ya mifupa. Lakini pia kuna kutokwa na damu mwilini au puani. Daktari alieleza kwa kina sana na alikuwa amesisitiza kufuata dawa. Na kikubwa zaidi alichonisisitiza ilikuwa ni kuhusu kujikinga na visababishi vyote vinavyowezekana vya ugonjwa ule, maana wenyewe hauna tiba ya kumaliza zaidi ya kutuliza tu. Basi mara baada ya maelezo hayo nilimshukuru sana daktari na kuagana, na kisha nikatoka nje ambapo niliwakuta mama na Anita wakinisubiri. Nikawachukua na kisha kuondoka. Mama aliendelea na matibabu na taratibu hali yake ikarejea kama awali na kuanza kupata nafuu. Alianza kupata nafuu mama mara baada ya kuendelea na matibabu, na hapo ndipo nilipotumia fursa hiyo kwa kumtambulisha mpenzi wangu Anita kabla ya kurudi Dar es Salaam. Mama aliweza kufurahia sana na alipendezwa sana na tabia za Anita, kwa sababu Anita japokuwa alikuwa ni mtoto wa mjini, lakini hakuacha kujihusisha na kufanya kazi zote za kijijini ikiwemo pia za kumhudumia mama. Mama alitupa baraka zote na akatusihi tusidanganyike na hadha za kidunia, tuvumiliane ili tuweze kutimiza matarajio yetu. Tulizipokea baraka hizo ambazo waziwazi Anita alionekana kufurahia sana, na mara baada ya hayo yote tulifunga safari na kurejea Dar es Salaam. Maisha yalizidi kwenda mbele huku nikiwa naendelea na kazi yangu, na upande wa pili penzi langu mimi na Anita lilikuwa linazidi kunoga vile vile. Siku moja nilikuwa nikijisikia vibaya sana, hasa mara baada ya mwili wangu kuwa na maumivu na uchovu vile vile. Nilichokiamua kukifanya ilikuwa ni kuamua kwenda hospitali. Kwa kuwa kampuni inayofanyia kazi ilikuwa inatoa huduma ya bima na matibabu kwa kila mfanyakazi wake. Kwa hivyo na mimi pia kwa kuwa nilikuwa na bima, basi nikaamua kwenda hospitali ya binafsi.
Na sio kwamba hospitali za umma ama za serikali zilikuwa hazitoi huduma nzuri. Hapana. Sikuenda hospitali za umma kutokana na foleni zilizokuwa zinapatikana katika hospitali hizo. Kwa hivyo nikaamua kwenda katika hospitali private. Basi mara baada ya kuomba ruhusa kazini, nikaamua kwenda hospitali moja binafsi maeneo ya City Center. Mapokezi sikuweza kukuta foleni. Kwa hivyo nikajiandikisha na kupangiwa daktari baada ya kuulizwa nahitaji daktari wa aina gani. Nikazianza hatua za taratibu kuelekea kwa chumba cha daktari huyo. Hapo ndipo pekee nilipokutana na foleni, lakini haikuwa kubwa. Nikajiunga na watu wale wachache kuweza kusubiri zamu yangu iweze kufika. Ili kupotezea nisichoshwe na kusubiri kuingia kwa daktari huyo, ndipo nikaitoa simu yangu mfukoni na kuanza kuperuzi mtandaoni. Kipindi nikiwa naendelea na zoezi hilo, sijui hata ni nini kilichonisukuma kugeuka nyuma. Niligeuka, nilikutana na sura changamfu ya mwanadada ambaye sikuonyesha kumfahamu kabisa. Alikuwa ananiangalia huku akiwa mwenye tabasamu tele, kana kwamba alikuwa ni mtu mwenye kunifahamu. Nami nikatabasamu tu. Nami nikatabasamu mara baada ya kumuona. Nikageuka mbele na kisha kuendelea kuperuzi katika simu yangu nikiwa namsubiria daktari. Lakini kila mara nilipokuwa nageuka nyuma, bado yule dada nilikuwa namuona akiwa ananiangalia. Tena alikuwa na tabasamu lile lile kama la awali. Kwa kweli sura yake iliyokuwa na rangi ya machungwa huku tabasamu lake lilikuwa linapamba, lilimfanya awe mzuri. Alikuwa ni mzuri sana binti yule. Alikuwa ni mzuri sana. Mara zamu yangu ya kuingia kwa daktari ikaweza kufika. Nikanyanyuka na kuingia ndani kwa daktari yule. Nikiwa ndani, mawazo yangu yalikuwa juu ya yule dada ambaye macho yangu yalikuwa yamemtunuku uono baada ya kumwangalia muda mchache uliopita. Nikajistukia nilikuwa natoa tabasamu kwa nikiwa namwangalia daktari aliyekuwa kwenye kiti kunielekezea mimi uso wake. Nilikuwa na tabasamu tu. Habari yako bwana Felix? Wewe ndo Felix ye? Daktari alizungumza huku akitupia macho yake kwenye moja ya faili lililoko katika meza ile. Salama. Ya, mimi ndo Felix doctor. Nikaitikia. Ehe bwana Felix, shida ni nini hasa? Daktari yule akaniuliza kwa makini huku akiwa anafungua lile faili kwa ajili ya kuweza kuandika kile ambacho nitamueleza. Dokta, mimi sijisikii vizuri tu. Mwili ni mchovu na kichwa kinauma sana. Nikajieleza. Akaanza kuandika daktari huyo. Tumbo haliumi. Daktari akaniuliza zaidi. Kama ilivyo matibabu ya daktari anategemea zaidi kuhusu maelezo ya mgonjwa. Kwa hivyo ndio maana huwa makini sana kuhoji na kupokea taarifa sahihi. Hapana daktari. Basi mara baada ya kutoa jibu hilo akajaza kwenye karatasi ile na pia akaandika taarifa zangu kwenye kompyuta na kisha akaniruhusu nielekee maabara kwa ajili ya kuchukua vipimo. Nilitoka pale chumbani na kuelekea maabara ambapo nilichukuliwa sample ya mahitaji kwa ajili ya vipimo. Mara baada ya hayo nikakaa nje kwenye sehemu ya mapumziko kwa ajili ya kusubiri majibu hayo. Nikiwa pale nje nimeinamisha uso wangu kwenye simu yangu iliyopo pale mikononi nikiwa na peruzi. Mara pua zangu zilisabai harufu nzuri ya marashi. Niliponyanyua uso wangu kutazama pembeni yangu ambapo nilihisi harufu ile ndio ilikuwa inatokea pale, nilikutana na dada yule ambaye awali macho yetu yaligongana kabla ya kuingia kwa daktari. Alikuwa ni yule yule dada. Tabasamu lake lilikuwa ni lile kama la awali. Nikabaki nimedua kumshangaa dada yule ambaye kwa haraka haraka sikuwa na uwezo wowote wa kummiliki. Yaani kwa muonekano wake alikuwa ni binti ambaye alikuwa akitokea kwenye familia za kifahari sana. Tukianza tu na mavazi aliyokuwa amevaa, hakika kama Tanzania yalikuwa ikipatikana, basi ilikuwa ni duka moja tu ama mawili. Yalikuwa na mavazi ya bei kali sana. Alikuwa na nywele za asili zenye urefu usiokuwa na kawaida. Laiti kama Mtanzania alikuwa nazo, basi ni wale wenye kununua nywele za marehemu tu. Umbo lake ndilo kabisa lilikuwa linazidi kuyapamba macho yangu mpaka nikahisi natazama bustani kati ya bustani za Edeni. Nikabaki nimeduaa nikimtazama yule binti nisijue nini cha kuanza na mazungumzo. Habari yako? Aliachia tabasamu pana huku akiwa ananipatia mkono wake wa kuume mara baada ya kutamka maneno hayo yaliyoashiria salamu. Salama tu, nilijibu kwa kigugumizi fulani hivi cha ghafla huku nikiwa nampatia mimi mkono wangu pia. Oh. Mimi naitwa Zena Kuresh. Nadhani ni mgeni sana katika mboni za macho yako, lakini tambua kwamba mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Ni FelixMweda, right? Alizungumza vile yule dada aliyekuwa na rafudhi ya Kizanzibar huku akiwa ni mwingi wa tabasamu.
Kimoyoni nilifurahia sana, yani kuweza kuwa na shabiki ambaye ananifuatilia tena ni mrembo kama huyo. Hakika lilikuwa ni swala lililokuwa limenijaza furaha sana. Nilikuwa nimefurahia. Oh, nashukuru sana kwa kufahamu Zena. Na unishinde mimi. Na tena kwa kuona mtu kama wewe leo hapa. Yaani nimejihisi kama ni mtu mwenye bahati kweli kweli. Kwa sababu kila siku nilikuwa nasikia tu sauti yako Felix. Alafu sasa unavyojua kuipangilia. Alizungumza vile yule dada huku akiwa na tabasamu na kunifanya nami nitabasamu vile vile. Sasa Zena, umewezaje kunijua wakati wewe unanisikia tu kwenye redio? Nikamuuliza swali ambalo lilifanya yule binti acheke. Alicheka. Akabetwa nywele zake kwa kuziondoa usoni mwake kama wanavyofanya mabinti wengi wenye nywele ndefu. Lakini yeye alikuwa kiboko. Alifanya hivyo kwa staili fulani hivi ya madaha. Felix bwana, umenichekesha sana. Kwani kipindi mnavyofanya kipindi na kujirekodi kisha kuweka video zote kwenye mitandao ya kijamii umesahau? Ndio nimeona picha yako mtandaoni na ndio maana imekuwa ni rahisi kukujua. Nilitabasamu na kufurahia sana mara baada ya kusikia maneno hayo yaliyokuwa ameniaminisha kwamba yule dada alikuwa ni shabiki yangu sana mwenye mapenzi kindakindaki. Nilikuwa nimefurahia sana. Sawa, nashukuru sana kwa kuwa shabiki yangu. Usijali Felix, umekuja hospitali, nini shida? Da, ni uchovu tu wa mwili. Kwa hivyo nimekuja kuangalia nini tatizo. Yo, pole sana. Na wewe nini tatizo? Da, mimi sina tatizo. Nimekuja tu kufuata barua ya dokta maana inahitajika chuoni. Da, kumbe ni mwanafunzi eh. Ni chuo gani? Nikamuuliza swali huku nikiwa namtazama yule dada kwa kumthaminisha uzuri wake. Ya, niko School of Law pale mawasiliano. Basi maongezi yetu yaliendelea hadi pale nilipoitwa kwa ajili ya kuchukua majibu, na baadaye nikapewa dawa kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa unanisumbua. Na mpaka naondoka pale, yule mwanadada Zena alikuwa bado hajakamilisha taratibu zake zilizokuwa zimemleta mahali pale. Kwa hivyo nilimuaga na kisha kuondoka. Nilimkumbuka sana mpenzi wangu Anita, kwa hivyo nikaamua kumpigia simu nikiwa naendesha gari na tayari nilikuwa nimeshaingia barabarani. Nilizungumza na mpenzi wangu yule na kumpa taarifa kwamba nilikuwa naumwa kitu gani. Alikuwa ananipa pole sana. Basi mara baada ya maongezi yale tuliagana na simu ikakatwa. Nikiwa nimetoka kumaliza kufanya kipindi na kuamua kwenda gorofa ya juu ya jengo hilo la ofisi yetu, kwenye ukumbi wa wazi ambapo kulikuwa na tafrija fupi iliyoandaliwa na mkurugenzi. Tafrija hiyo ilikuwa ni tafrija ya kumtambulisha mchumba wake kwa wafanyakazi wake. Nilikutana na wafanyakazi wenzangu wengi tu, lakini cha kushangaza mpenzi wangu Anita hakuwepo. Nilishangaa kuona Anita yupo. Nikachukua simu yangu na kisha kumpigia, lakini pia simu yake ilikuwa haipatikani. Sikuwa sawa kabisa kutomuona mpenzi wangu mahali pale, ili hali watangazaji na waandishi wengine wote walikuwepo. Sikuwa na amani kabisa. Sikuwa na amani kabisa kutomuona pale Anita, na huku nikijifanya kama mtu aliyekuwa sawa, nikaanza kukagua mmoja mmoja kujua kama ni mfanyakazi gani ya kuwepo eneo hilo, ambapo kwa haraka haraka ningejua kwamba yule ambaye hayupo ndo ambaye angekuwa na mpenzi wangu kwamba kwa aliko. Akili ikiumiza kichwa kwa haraka haraka, ndipo nikatambua kwamba mfanyakazi mmoja ambaye ndiye awali alikuwa akimfuatilia sana Anita ndiye hakuwepo eneo hilo. Niliweza kugundua vile wivu mzito wa kimapenzi ukanivaa kwenye moyo wangu, na ndipo wivu huo ukasababisha hasira ambazo zilisababisha nisiwe na furaha mpaka leo. Muda mchache nilimsikia MC wa tafrija hiyo akiamuru watu wapige makofi huku akiwa anazungumza maneno haya: jamani, pigeni makofi, mwanadada mrembo, Queen wa Simulizi Mix FM, mwanadada wa wasanii na filamu akiwa amependeza kabisa pale, anaingia ukumbini huku akiwa anaongozana na mzee wa michezo na burudani. Tuwapigie makofi. Kauli ile ilisababisha watu wageuke nyuma na kupiga makofi, nami nikageuka pia. Hasira zilinijaa sana mara baada ya kumwona mpenzi wangu Anita. Alikuwa anaingia ukumbini huku pembeni yake akiwa na mtu ambaye nilikuwa nimehisi kabisa kwamba atakuwa naye, na tena walikuwa wameshikana mikono. Nilikuwa nimepata hasira sana. Nilikuwa nimepata hasira, nilipandwa na ghadhabu. Nikauma meno kwa hasira na kuanza kuyasaga. Mkononi nilikuwa nimekunja ngumi. Anita alikuwa ameshtukia hali ile, Ndipo kwa haraka akauachanisha mkono wake kutokea kwenye mkono wa kijana yule ambaye alikuwa akiushika kwa utaratibu. Aliuachanisha Anita. Sikuweza kuuliza jambo lolote wala yeyote. Kwa hivyo nikakamata kisu kilichopo kwenye meza karibu na keki. Nikakamata vizuri na kwenda nacho moja kwa moja hadi kwa kijana yule. Nikamshindilia yule kijana utosini visu kama vyote. Yaani nilikuwa nashusha na kuchomoa mara ambazo hazihesabiki kabisa. Nilimchoma visu yule kijana. Damu ndizo zilikuwa zikitapaka katika eneo hilo na hata kunirukia katika mwili wangu, hasa hasa katika uso wangu. Nilizisikia kelele za watu wote waliopo pale, lakini kelele iliyokuwa imeniingia haswa hasa ilikuwa ni kelele ya Anita aliyetoa ukunga mkubwa. No baba, no. Sauti hiyo ilipenya ipasavyo katika masikio yangu na kunifanya nikurupuke katika ndoto yangu hiyo ya kutisha na kustaajabisha. Kelele ile ikabaki kujirudia rudia katika akili yangu. Jasho pekee ndilo lililokuwa likinitapaka katika mwili wangu. Nilikuwa na hema kwa fujo, na ndipo hapo nilikumbuka kusali ili kuondosha shetani huyo aliyekuwa amenijia ndotoni. Nilikuwa naota kumbe. Nilifanya hivyo mara baada ya kuwasha taa na kukiendea kitabu cha Mungu nilichokuwa nakitunza humo ndani. Mara baada ya kumaliza tu sala hiyo, nikaiendea simu yangu ya mkononi na kisha kuanza kutafuta namba za mpenzi wangu Anita. Nilikuwa nahitaji kumpigia Anita ambaye muda mchache uliopita alikuwa ndani ya ndoto hiyo. Nilipotafuta nambari zake kwenye simu yangu nikaweza kupiga. Mara baada ya kuita kwa muda mrefu bila kupokelewa, niliweza kukata. Nikarudia tena kupiga lakini bado haikupokelewa. Na nilipokuwa nimeangalia muda, niligundua kwamba bado ilikuwa ni usiku, tena ilikuwa ni saa 9. Niliachia simu na kisha kurudi kitandani. Nilitumia muda mwingi sana kuhusu kutafakari maana ya ile ndoto, lakini sikuweza kabisa kupata jibu. Niliwaza kwa kina kuhusu jamaa yule nilikuwa nimemhusianisha kwenye ndoto, lakini sikupata kabisa jibu kwamba yule jamaa alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi ama kumtongoza mpenzi wangu. Nilikuwa hata sina majibu. Nikapotezea mawazo hayo, na baadaye nikiwa katika tafakari hizo, mara usingizi ukanipitia na hapo nikalala. Nilikuja kukurupushwa na simu yangu iliyokuwa inaitwa kukiwa tayari kumeshakucha. Nilipotazama simu ile, alikuwa ni mpenzi wangu Anita akipiga simu hiyo. Nilipokea simu hiyo na kisha kuanza kuzungumza na mpenzi wangu. Nilianza kuzungumza naye. Nilikuwa nazungumza naye, na katika mazungumzo yetu Anita alikuwa anazungumza kitu ambacho kilikuwa kimenishangaza sana, kwa sababu nilikuwa sitegemei kabisa kukisikia kutoka kwa Anita muda ule. Nilikuwa nashangaa kusikia vile. Anita alikuwa amenieleza ndoto ambayo alikuwa ameiota usiku kabla ya kuamka kumpigia simu, kwa sababu ndoto aliyokuwa ameiota ilikuwa inafanana kabisa na ile ambayo nilikuwa nimeiota mimi. Yaani Anita yeye pia aliota tukiwa eneo lile lile na katika sherehe ya mkurugenzi wetu ile ile. Lakini kitendo cha kuchomwa kisu, mimi ndiye nilikuwa nimemchoma kisu Anita mara baada ya kumuona na mwanaume yule yule ambaye mimi pia nilikuwa nimemuota. Alikuwa amenisimulia kwamba yeye pia ameota vile. Ndoto ile ilinishangaza sana kwa sababu ilikuwa na mfanano kabisa wa ndoto ile yangu nilikuwa nimeiota pia. Nilibaki tu nimeshtuka huku nikiwa nashindwa kusema kitu chochote. Na kitendo cha mimi kuota ndoto yenye mfanano sawa na ndoto ambayo alikuwa ameota mpenzi wangu, kwa kweli kilikuwa kimeniogopesha sana.
Nilijistukia sana nikiwa natetemeka na kupatwa na uoga wa hali ya juu sana. Nilianza kutetemeka. Haiwezekani. Haiwezekani Anita. Nikajistukia nikiwa nazungumza kupingana na ile ambayo alikuwa ameniambia Anita. Nilikuwa naipinga ile. Ndio hivyo. Nimeota hivyo darling. Nasema kwamba haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu na mimi nimeota ndoto kama hiyo hiyo. Lakini kwangu yule jamaa ndo niliyemshindilia kisu, tofauti na wewe ambaye umeota wewe ndo niliyekushindilia kisu. Lakini mengine ni yale yale. Nilizungumza maneno hayo huku nikiwa nasikia mgono wa mshangao kutoka kwa mpenzi wangu Anita. Nilikuwa naguna tu. Nilikuwa naguna tu mara baada ya kusikia kwamba hata mimi pia nimeota ndoto kama ile ile. Felix aliniita kwa sauti iliyoonyesha uoga, yani ilikuwa ni sauti ya chini. Nimeshangaa sana. Gani hili linawezekanaje? Nilizungumza vile bila kuitika. Mbona unanitisha hivyo darling? Ni kweli hata wewe umeota hivyo hivyo? Ya. Na kwa nini wote tumuote huyo jamaa? Kuna nini hapa kinaendelea? Nikauliza swali hilo lililokuwa linamfanya Anita atoe majibu yasiyokuwa ya uhakika. Alitoa majibu ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa hajui. Hata mimi sijui.
Na hata huyu mtu hakuwahi kabisa kuwa boyfriend wangu, hata kuwahi kunitongoza hajawahi. Anita aliishia kuguna tu kwa akiwa anaonyesha uoga dhahiri. Alikuwa na uoga sana Anita. Tuliendelea na mazungumzo hayo huku tukiwa na sintofahamu kubwa. Tulipomaliza maongezi yetu ambayo hayakuwa na furaha, tulikata simu zetu. Siku hiyo sikuwa na hata na furaha, na kila nilipokuwa nawaza kuhusu ndoto ile, ndio uoga ulikuwa unazidi kabisa, ulikuwa unazidi uoga. Na kila nilipokuwa nikimuona jamaa yule nilikuwa nimemuota katika ile ndoto, basi mapigo ya moyo yalikuwa yanazidi kwenda kwa kasi sana, huku nisijue kabisa ni nini ambacho kimesababisha hali ile. Nilikuwa nawaza tu. Nilifanya kipindi na mara baada ya kumaliza kipindi nikaanza safari ya kurudi nyumbani kwangu. Kila mtu pale ofisini aliyekuwa amenizoea alikuwa ananiuliza kama nilikuwa naumwa, kwa sababu nilikuwa nimepoa sana, hali ambayo haikuwa kawaida yangu kabisa. Nilikuwa nimepoa sana. Sikuweza kujibu jambo lolote zaidi ya kuwapa tabasamu na kisha kuondoka tu. Nikiwa naielekea gari yangu, mara simu yangu ya mkononi ikaanza kuita. Nikaitoa katika mfuko wangu wa kushoto wa suruali ya jinsi niliyokuwa nimevaa na kisha kuitazama. Nilishtuka sana mara baada ya kukutana na jina ambalo nilikuwa limesevika kwa herufi kubwa, Zena Kuresh. Nilikuwa nimeshtuka sana kuona vile. Nilikuwa nimeshtuka kuona yule mtu alikuwa anapiga, na sio hilo jina tu ndio lililokuwa limenishtua. Hapana, bali hata picha iliyokuwa imetokea kipindi simu ile inaingia pia ikanishtua sana. Simu yangu ilikuwa na uwezo wa kusevu jina, namba na hata pia picha ya mhusika. Kwa hivyo ilikuwa inapiga hata ile picha ilionekana, ikanishtua vile vile. Mshangao huu ulizuka kutokana na kutokumbuka kabisa kabisa kama nilikuwa nimesave nambari ya dada yule. Niliweza kumtambua kwamba yule dada ndiye Zena nilokutana naye kule hospitali, ndio. Lakini swala la kusave nambari yake nilishangazwa sana. Sikumbuki kama nilikuwa nimemuomba nambari yake au hata alikuwa ameomba nichukue nambari yake. Nilikuwa nashangaa tu. Nikawa naiangalia simu ile, nilikuwa najaribu kuvuta kumbukumbu kama nilikuwa nimesave nambari hiyo au la, lakini kumbukumbu ziligoma kabisa. Nikabaki nikiwa natetemeka, nikiwa naitazama simu hiyo kama vile mmiliki wa simu hiyo nilikuwa sio mimi, na kidole changu kilikuwa kinatetemeka sana. Nikaipokea simu hiyo. Niliweza kuipokea simu hiyo japo nilikuwa na uoga wa hali ya juu sana. Halo, nikazungumza huku nikiwa nasikilizia sauti ya mhusika wa simu niliyokuwa nimeipokea. Mambo vipi super duper radio presenter? Sauti ya kike iliyokuwa laini ilizungumza huku akiwa anaonyesha furaha. Ilizungumza vile ile sauti. Ni salama tu. Nani? Niliuliza swali ili nipate uhakika wa jina lililokuwa limetokea kipindi simu yangu ilivyokuwa inaita. Hujasave tu nambari yangu kumbe jamani. Yule dada akalalamika. Nikastuka sana mara baada ya kauli ile na kufanya nitoe simu yangu sikioni na kutazama kioo cha simu ile. Bado jina Zena likiwa na picha ya binti yule lilipamba katika kioo kile. Bado jina lile lilikuwa linaonekana kwenye simu yangu. Nikajaribu kufikiria kama siku ile nilokutana naye tulibadilishana namba zetu za simu, lakini akili iligoma kabisa kukumbuka. Nikairudisha simu ile sikioni. Mbona kimya jamani Felix? Nilikumbana na sauti hiyo ya yule dada. Kumbe tulibadilishana namba. Nikajistukia nikiwa nauliza vile. Ndio. Mbona mimi sikumbuki? Felix wewe mbona ni msahaulifu hivyo? Haya, mimi ni Zena tuliyokutana hospitali. Tukapeana namba mara baada ya kukuambia kwamba mimi nilikuwa ni shabiki yako mkubwa. Nilisha kuzivuta tu pumzi ndefu na kuziacha taratibu, kuna sikumbuke kabisa lolote kati ya yale ambayo alikuwa anazungumza. Nilikuwa sikumbuke kabisa kama tulishawahi kubadilishana namba. Nilikuwa sikumbuki. Nilikuwa sikumbuki kabisa. Okay. Anyway, nina maongezi na wewe Felix. Naomba dina na wewe tupate kuzungumza. Zena kazidi kuzungumza vile katika hali isiyokuwa imetegemewa. Nikajikuta nikikubali tu ombi lake. Kwa kweli nilikubali ombi hilo huku nikiwa sijielewi kabisa nini ambacho kilikuwa kimenitokea. Nilikuwa hata sielewi. Nilikuwa hata sielewi kitu gani ambacho kilikuwa kimenitokea. Wow. Nimefurahi sana. Yaani sikuamini kabisa kama mtu maarufu kama wewe utanikubalia ombi langu. Asante sana Felix. Mara baada ya maongezi hayo na kuhakikisha kwamba tushaifahamu sehemu ya kupatia dina, basi tuliweza kukata simu. Nikaingia ndani ya gari langu, lakini bado kichwa kilikuwa ni kizito sana na mawazo ya nani aliyekuwa ameisave nambari ya dada yule katika simu yangu yakawa ni mengi. Nilikuwa nawaza tu vile. Nilikuwa nawaza vile.
Yaani nilichukua takriban dakika 15 kutafakari jambo hilo. Na huku pia nilikuwa nikivuta kwa karibu kabisa siku ile nilikuwa nakutana na yule dada. Nikumbuke kama nilikuwa nimechukua nambari yake au la. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuvuta kumbukumbu ya siku hiyo, ndivyo pia kichwa kilikuwa kikizidi kuuma kwa kutolikumbuka lolote. Nilikuwa hata sikumbuki jambo lolote. Sikukumbuka kabisa tukio la kupeana nambari za simu. Sikupata kabisa hitimisho la mawazo hayo. Ikanibidi tu niamue kuwasha gari na kisha kuanza safari yangu kuelekea nyumbani kwangu. Niliendesha gari hiyo huku kichwa changu kikiwa hakipo sawa kabisa. Bado nilikuwa nafikiria. Nilikuwa nafikiria bado. Yaani jina Zena katika majina ya simu yangu lilichanganya sana. Sana sana sikukumbuka kabisa nilikuwa nimesave lini na wapi nambari ile. Nilifika nyumbani kwangu, nikapaki gari na kisha kuingia chumbani na kujilaza kitandani. Niliingia tu chumbani na kujilaza. Ndani ya hoteli kubwa sana ya kifahari Dar es Salaam aliyokuwa amenielekeza Zena, nilifika, lakini ilikuwa ni usiku. Hakika ilikuwa ni hoteli ambayo sikuwahi kabisa kuwazia maishani mwangu kama nitawahi kuingia, na sikuwahi kabisa kuiona kabla ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni maeneo ya Posta. Nikiwa nimepigwa na butwaa na hoteli hiyo ambayo hata jina lake lilikuwa ni geni sana katika masikio yangu. Nikazama ndani ambapo nilikutana na Zena aliyekuwa na tabasamu nene akiwa mapokezi. Alikuwa mapokezi pale Zena. Alikuwa ananisubiri pale mapokezi. Alivaa vazi ambalo lilikuwa limemwacha wazi katika sehemu kubwa ya mwili wake. Lilikuwa ni gauni jekundu lililokuwa limeishia juu ya mapaja yake. Kwa kweli Zena alikuwa amependeza sana, na ule uzuri wake ulijidhihirisha wazi wazi. Alikuwa amependeza sana Zena. Nikabaki nikiwa namtazama kwa macho yanaomba na mimi. Zena akanifuata na kisha kunikumbatia kwa furaha. Hakika ilikuwa ni kumbatio ambalo lilikuwa ni tofauti kabisa na yale ambayo nilikuwa nimeshawahi kukumbatiwa. Lilikuwa ni kumbatio tofauti sana. Ni kweli kabisa kwamba nilikuwa ni mzoefu mno katika kukumbatiana na wasichana mbalimbali kazini na nje ya kazi pia, ukizingatia na umaarufu wangu niliokuwa nao. Lakini kumbatio la Zena lilikuwa ni tofauti mno, lilikuwa ni tofauti kabisa. Kwanza harufu ya marashi mwilini mwake ilinifanya nisiache kuendelea kuzisabahisha tundu za pua zangu. Lakini pia ukiachilia mbali marashi ambayo alikuwa ameyapulizia katika mwili wake, vile vile hata joto la mwili wake lilikuwa ni lenye kuleta raha isiyoelezeka. Nilikuwa najisikia vizuri sana mara baada ya kukumbatiana. Tukaachiana. Karibu sana Felix, alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha tabasamu zito lililokuwa limechanganywa na kulegezwa na macho yake. Asante sana mrembo, umependeza sana Zena. Nikajistukia nilikuwa nazungumza tu vile. Zena akatabasamu, akaupitisha mkono wake wa kulia na kuukunjia kwenye mkono wangu wa kushoto. Tukaanza kuzipiga hatua za taratibu, na mara baada ya muda tukaifikia meza iliyokuwa imenakishiwa kwa urembo urembo. Tulikaa kwenye meza ile. Bado nilikuwa nimebaki na bumbuazi huku nisijue kabisa kwamba yote yaliyokuwa yanaendelea kunitokea yalikuwa ni katika ndoto au ilikuwa ni kweli.
Je, nini kiliendelea baada ya hapo? Mimi na wewe tujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ndani ya Nilivyoponzwa na Sauti Yangu.